Ikiwa mtu ataokoka lakini hana nguvu, hana Roho Mtakatifu, maana yake hana nguvu. Kwamba mtu ameokoka lakini hana Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona Mungu, watu wote ambao Mungu alikuwa anawaponya, kila aliyekuwa anaponywa anajazwa. Hebu sema, ikiwa umeponywa na Mungu, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema tena, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa unaona hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu maana yake nini? Mungu anapokuponya, anapokuokoa, Mungu anapokufungua, Mungu anapokuweka huru, hawezi kukuacha. Mojawapo ya sifa ambayo tunajivunia kumwamini Yesu ni kwamba hawezi kukuacha katika hali yoyote. Na haya yote huwezi kuyaamini na kuyaishi isipokuwa umepokea nguvu. Hebu sema pokea nguvu. Sema isipokuwa nimepokea nguvu. Nguvu ya nani? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapoona Yesu anaanza huduma yake, anaanza tu huduma yake Yesu, kwa sababu Yesu anapoanza kwenda kwenye huduma yake kwanza anabatizwa. Unaona hatua ya kwanza ya mtu baada ya kuokoka anabatizwa. Unaona huyu Yesu yeye hakuhitaji kuongozwa sala ya toba, kwa maana yeye mwenyewe ndiye toba ile halisi. Yeye ndiye mtoa msamaha, yeye mwenyewe ndiye njia, kwa hiyo hakuhitaji. Lakini sasa anatufundisha sisi, anatufundisha nini? Anatufundisha baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Mungu, baada ya kuhitaji kumtumikia Mungu, lazima ubatizwe. Kubatizwa maana yake nini? Nitakueleza hapo. Kwa hiyo Yesu akaja mto Jordan ili na yeye abatizwe na Yohana. Unaona nini maana yake? Yohana anamuona Yesu anasema, unamuona kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Naona huyu ndiye ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu wote, na wala mimi sistahili kulegeza kamba za viatu vyake. Huyu ni Yohana anaeleza kwa habari ya Yesu ni nani. Yesu ndiye anayechukua mizigo ya watu. Yesu ndiye ambaye anachukua mizigo ya watu. Kwa hiyo baada ya hapo Yesu akaja majini ili abatizwe, akaingia ndani ya mto Jordan. Yohana alipomwona akamwambia, mimi nahitaji nibatizwe na wewe, na unakuja kwangu. Yesu akamwambia, mimi sikutumwa kubatiza watu, bali mimi nimetumwa kuwafungua watu. Kwenye ulimwengu wa Mungu, Mungu achanganye majukumu. Kila mtu unamuona hapa ana jukumu ambalo amepewa na Mungu. Ndio maana hata wewe uko hapa leo kuna jukumu ambalo Mungu ameweka nini ndani yako. Jukumu hilo ukijifunza, jukumu hilo ukitulia mbele za Mungu, siku moja isiyo na jina utalitumikia jukumu hilo kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana, nisikie tena amen. Nisikie tena amen. Unaona vizuri kulitumikia jukumu ambalo Mungu amekupa. Na Mungu anapokupa unaweza ukawa unawaza, sasa Mungu umenipa ili jukumu nitakutumikiaje? Mungu anapokuita anakupa na nguvu, anakupa na uwezo, anakupa na mamlaka, anakupa na neema, anakupa na ushindi wa kutoka ili upate kufanikisha njia yako katika jina la Yesu. Kama unampenda Bwana nisikie amen. Nisikie tena amen. Kwa hiyo Yesu hatua ya kwanza akabatizwa, akaja Jordan. Ukisoma tu ile Mathayo sura ya 4, akaja Jordan ili abatizwe. Baada ya kutoka nyikani kwenye maombi, akaja ili abatizwe, akabatizwa. Baada ya ubatizo anatoka ndani ya maji. Jambo ambalo Mungu alimtendea la kwanza, akamjaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanasema akaja ndege mfano wa hua. Hua ni mfano wa njiwa, ni ndege mfano wa njiwa, lakini huwa ni wapole sana kuliko njiwa. Yaani unavyoona njiwa ni mpole, sasa kuna ndege wanaitwa hua, ni jamii ya njiwa. Ndege hawa ni wapole sana, wao ni ndege ambao wana mapenzi sana, ni ndege wenye mapenzi sana. Unajua njiwa nao ni ndege wenye mapenzi, lakini hawafikii kwa hua. Hua ni ndege mwenye upendo wa ajabu sana. Ndio maana Mungu alimtumia yule, kwa sababu Roho Mtakatifu ni upendo. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu anasimamia upendo. Ndio maana maandiko yanasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa nini utapoa? Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haiko ndani yao tena. Kama unampenda Bwana nisikie amen. Nisikie tena amen.